Inahitaji tuseme lishindwe. Huwa tunasema kwamba tuheshimiane kisiasa. Yes, tuheshimiane kisiasa na tuvumiliane pia kisiasa. Huenda kwamba viongozi wote wa Kenya hauwapendi, pengine ni sura zao hupendi, sera zao hupendi, maadili yao hupendi, kabila lao hupendi, lakini tafadhali sio sababu tosha ya kurusha viongozi ama kurushia viongozi mawe, kushambulia viongozi wanapokuja kwenye mikutano ya kisiasa. No, awe Raila Odinga, awe William Ruto, awe Musalia, awe Kalonzo, awe Alfred Mutua, awe Gideon Moi, tuheshimiane kisiasa na tuvumiliane kisiasa. It's very simple. Ukiona mwanasiasa anakuja kwa soko lako, tauni yako, kanisa lako na humpendi, usiende huko kushout, kurusha mawe. No, kaa kwako uone kama watakukujia cha by force. They won't come for you. Unaenda kwa mkutano wa kisiasa kwa kupenda kwako, hamna anayekulazimisha. Ikiwezekana fanya biashara yako kama hutaki kusikia Raila, fanya biashara yako kama hutaki kusikia Ruto. Kama ukiona kwamba hutaki kumsikia Musalia Mudavadi, don't go there. Endelea na shughuli zako, jifungie kwa nyumba yako, ukae ukisikia uko kwenye tauni yako. Lakini wale wanaotumia kufanya ghasia, it is wrong. Tushamachua. Wewe umewahi ona Marekani watu wakirusha mawe kwa barabara juu yule mgombeaji ameenda huko hawampendi? And I hope Waziri Matiang'i vile amesema, wale ambao watajihusisha na ghasia, mkono wa sheria utawanasa. Tumekomaa kisiasa, tuvumiliane. Hata mkiwa kwa ofisi, mtaani tu mnapiga gumzo, kama wewe unajua huwezi vumilia mjadala wa kisiasa, kaa kando. Hata kama ni Radio Citizen, tukianza mjadala ambao hupendi, zima redio uende shughuli zingine. Usinitukane, wewe enda tu shughuli zako. Unajua kuna watu hata ofisini wanaanza tu mjadala wa kisiasa wanakosana. Kama wewe unajua pia mme wako na wewe na mme wako ama wewe na mke wako hamwezi patana kisiasa, basi msianze siasa kwa nyumba. Tusianze kukosana tu ati oh, because of politics. It is just a season. Taifa litabaki, siasa huja zikaenda, wanasiasa huja wakaenda,